Karibu kwenye taarifa za mbiu ya KTN. Mimi naitwa Ali Manzu. Polisi katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, wamepata miili ya watu wanne waliofariki huku wengine 15 wakiokolewa kutoka kwenye minyororo ya kufunga kula kumradhi, katika kijiji cha Shakahola. 6 kati ya 15 wamedhoofika mno kiafya kwa kufuata imani potovu kuwa wakifariki wakati wa mfungo basi wataelekea mbinguni. Anayetuhumiwa kuwa chanzo cha haya ni mhubiri Paul Mackenzie Nthenge wa kanisa la Good News International Church.
Naona mili minne ambayo imeletwa hapa Malindi Hospital wakiwa watu wamekufa, na watu hao wanne walikuwa wako karibu kuingizwa katika makaburi.
Wengine ambao wamekuwa rescued tayari wako pale hospitali wanaendelea kupata matibabu. So tuko hapa na families zenye ziko na watu wao ambao wengine hawajapatikana, na wale ambao wamefika hapa wengi pia hawajakuwa identified.
Naiomba serikali ikaingilie kule na kuwatoa wote kule kwa mashamba. Hawafanyi mambo ya mashamba, wamegomea kula kwa maana waliambiwa Yesu yu karibu kuja.
So nataka nimuulize gavana wangu kwa heshima, kwa unyenyekevu, Mheshimiwa, jitokeze, watu wako wanaisha kwa ajili ya huyu jamaa kuwapa imani ambazo ni potofu.
Attempting to commit suicide is an offense. The only offense that is an offense when attempted and is not an offense when committed is suicide. So if they attempted to commit suicide, they have already committed an offense. They may face charges.
Na